Madamu yetu ndio ametuanzia VSLA, tunashukuru sana, amefundisha sisi kitu mzuri, alikuwa sisi hatujui. Sasa baada ya hiyo tunaanza hiyo VSLA, tunaweka pesa kidogo account, tunaanza tena kitu mbili vitu mbili biashara mbili kidogo kidogo na kusaidiana. Kusema kweli, wanawake ile alikuwa anashinda kujilipia watoto yao, kuweza kulipia hata watoto kitu au kutoa shule, msaidika. Tunashukuru Mungu. Sasa mwezi wa sita alikuwa sisi naanza na leo ni mwezi wa sita, tunaendelea kufungua. Saa hii ndio mwisho tunafungua.
Mambo mingi zamani hatukukuwa tunajua. Tunaanza mambo ya merry-go-round, tunaanza mambo ya hii VSLA. VSLA inasaidia ile kitu kidogo zamani mama angeweza kuficha, tunaweza kuweka kila wiki mahali, ndio imetufikisha leo tufike hapa, na kila mtu alhamdulillah ametupatia. Tumevuna kile tulitengeneza mwaka mzima, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ile ingine tumefanya biashara, tulianza biashara ya kuku. Kuna madam anaitwa Madam Amina anafanya kwa nusu, ametusaidia wakati tulianza group, alituletea, alitufungulia biashara ya kuku, tuling'ang'ana, ingawa imekuwa kazi ngumu kwa sababu hakuna biashara, na tunaendelea zaidi inshallah. Hata si mwisho ya leo, tumefungua leo siku ya mwisho na tutaendelea kila wiki, ni kulingana na kila mama mkono wake, kila ameearn kwa hiyo wiki mzima. Kuna yule anaweka 500, kuna yule anaweka 300, kuna yule anaweka 400, kuna yule 1000 anasave. Ni hivyo tuna nini, tunaendelea.
Alifundisha sisi kwa njia nzuri, tumeshukuru. Alafu iko wageni mingi, msichana wetu tena hii hata amesaidia sisi alhamdulillah. Na tuko Somali Mimino, shaledi yetu ya Somali Mimino hata leo alikuja sisi, tumeshukuru, wameletea sisi zawadi, tumeshukuru wenye walikuja wote, wasichana wetu, kila mtu tumeshukuru alhamdulillah. Sasa inshallah wiki ingine tunaweza anza, Mungu akijalia. Sasa hiyo ndio maombi yangu, lakini tunaenda tu kutafuta msaada wakati mwingine inshallah tunajaribu tu kuingia ndani ya town wapi maafisi, ilikuwa tujijua mzuri kuenda mahali hata tujue hapo maswala, lakini sasa tunatafuta inshallah.
Mimi naitwa Dawa Daud, mimi ni associate wa NOWSUD ambaye alikuwa ameitaja kwa sasa hivi Madam Amina ambaye ni director hayuko hapa, lakini naongea kwa niaba yake. Yeye pia alikuwa ameanzisha hii group, amewasupport in different, amewapatia, tulikuwa community trainer mambo ya GBV na mambo ya climate change. Sasa hii group tuna train mambo ya climate change na mambo ya GBV na pia mambo ya organization vile ku change groups. Lakini training hiyo haikuwa nyingi because NOWSUD yenyewe haikuwa na hela nyingi. NOWSUD yenyewe ilikuwa imesapotiwa na Reinvent. So hizo trainings ambazo sisi tulikuwa mimi nilikuwa nafanya kama trainer wa NOWSUD walikuwa na trainiwa. So lakini pia wanahitaji training nyingi ambazo kwa sababu wamama bado hawajafikisha ile kiwango ya kuweza kujitegemea sana. For example, imesemekana mambo ya kuandika mambo ya proposals wengi hawajui, so wanataka kusapotiwa kwa namna hiyo. So organization nyingi ambazo ziko hapa tunaomba waweze kuwasupport, waandike proposals, wawasaidie kuandika hizo proposals, wakuje kwao wafanye public participation ndio waweze kupata hiyo. So trainings ambazo wamepata nyingi ni mambo za group training, group dynamics, mambo ya gender based violence, mambo ya FGM, mambo ya climate change. Hizo ndio trainings ambazo tumewapatia, lakini haikuwa kitu ambacho ni kikubwa sana, ilikuwa tu kitu kidogo kidogo kama introductory tu, so wanahitaji nyingine.
Kwa siku ya leo tuko na wao hapa kwa maana ni sharing out, siku ambayo wanafungua sanduku yao ya VSLA, siku ambayo wanafanya sharing out yao ya pesa ya VSLA. So ndio maana niko hapa na wao. Wao kama shirika, wao kama HASBINULLAH group ya mama ya hii ya HASBINULLAH wanafanya Women Economic Empowerment ambayo ni gas business zile za mtungi zile za gas za 6 kg na 12 kg. Hiyo ndio biashara ambayo wao wanafanya sana sana. So NOWSUD Organization through the Reinvent imeweza kuwasaidia sana ever since wao waanze. Leo ndo wameadmit 1 year, leo ndo wamehitimu mwaka moja tangu waanze kufanya their VSLA table banking activities.
Mara mingi tunashirikiana na NGOs, organizations ambazo ziko katika Isiolo County, na tumebahatika kupata organizations mingi zina deal na mambo na gender. Nikisema gender, zingine ni gender based violences, na zingine zina offer leadership program, women economic empowerment programs. So mostly tunawasaidia kwa linkages. Besides linkages, we train them, giving them different experiences in whatever they are doing. For example, kama hii ya VSLA, tunaweza kuwapea training ya kujikimu. So us as the department, or rather as the county, we like them to have sustainable activities whereby itaweza kuwakimu kimaisha. So once we impart them knowledge, from there they will be able to carry themselves throughout their life because of the knowledge that we've already imparted them.
Mimi naitwa Dawa Daud, mimi ni associate wa NOWSUD ambaye alikuwa ameitaja kwa sasa hivi Madam Amina ambaye ni director hayuko hapa, lakini naongea kwa niaba yake. Yeye pia alikuwa ameanzisha hii group, amewasupport in different, amewapatia, tulikuwa mimi trainer mambo ya GBV na mambo ya climate change. Sasa hii group tuna train mambo ya climate change na mambo ya GBV na pia mambo ya organization vile ku change groups. Lakini training hiyo haikuwa nyingi because NOWSUD yenyewe haikuwa na hela nyingi. NOWSUD yenyewe ilikuwa imesapotiwa na Reinvent. So hizo trainings ambazo sisi tulikuwa mimi nilikuwa nafanya kama trainer wa NOWSUD walikuwa na trainiwa. So lakini pia wanahitaji training nyingi ambazo kwa sababu wamama bado hawajafikisha ile kiwango ya kuweza kujitegemea sana. For example, imesemekana mambo ya kuandika mambo ya proposals wengi hawajui, so wanataka kusapotiwa kwa namna hiyo. So organization nyingi ambazo ziko hapa tunaomba waweze kuwasupport, waandike proposals, wawasaidie kuandika hizo proposals, wakuje kwao wafanye public participation ndio waweze kupata hiyo. So trainings ambazo wamepata nyingi ni mambo za group training, group dynamics, mambo ya gender based violence, mambo ya FGM, mambo ya climate change. Hizo ndio trainings ambazo tumewapatia, lakini haikuwa kitu ambacho ni kikubwa sana, ilikuwa tu kitu kidogo kidogo kama introductory tu, so wanahitaji nyingine. NOWSUD yenyewe imesapotiwa na Reinvent ambayo ilisupport Hasbunallah kama one of their groups ambazo wanasupport.